Kwingineko, visa vya dhulma dhidi ya watoto na wanawake kaunti ya Busia vimesalia kuwa juu licha ya washikadau na mashirika mbalimbali kuweka mikakati ya kujaribu kuvipunguza, huku ombi likitolewa kwa jamii na serikali kuu na ile ya kaunti kusaidia katika kuhakikisha kuwa visa hivyo vinakomeshwa. Kulingana na shirika linalopigania haki za binadamu la RIP, visa hivyo vimefanya waathiriwa wa dhulma hizi kutoroka familia zao kutokana na unyama wanaotendewa. Serikali imepewa changamoto ya kujenga vituo rasmi vya kushughulikia watoto wanaodhulumiwa, mbali na mahakama kuhakikisha kuwa inaharakisha kesi zinazohusiana na unyanyasaji huu.
Kuomba serikali ni kwamba Busia tunahitaji mahali ile shelter, mahali ambapo mtoto akija anaweza kupata daktari hapo, anaweza kupata hakimu hapo, anaweza kupata kansela hapo ili aweze kumsaidia, kwa sababu unapata ya kwamba mtoto anapobakwa anakuja RIP, RIP wambebe wampeleke polisi, polisi wambebe sijui wampeleke wapi. Yani unapata yule mtoto anarudia ile hadithi mara mingi mpaka hata mwenyewe